Hata kuziona kwenye televisheni, lakini sio kwa macho huwezi kuona kuhakikisha kwamba kuna hizo televisheni kwa chini.
CCM oye! Dr. Shein oye!
Na tumsikilize mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mzee Magufuli oye! Mama Samia Suluhu oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ukiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia ndiye mgombea wetu wa urais kwa tikiti ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa mama yetu Mama Shein, Mheshimiwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, pia ukiwa makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi unayetetea kiti cha Mahonda, ndugu yetu naibu katibu mkuu, waheshimiwa wenye viti wenzangu wa mikoa akiwepo mzee Burafya Mufti, waheshimiwa makatibu wa chama wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu wa wilaya, wakuu wa wilaya, wajumbe mbalimbali wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wetu wa chama, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana CCM wakereketwa, makada pamoja na wana maskani, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilichotakiwa mimi nikifanye hapa ni kumkaribisha naibu katibu mkuu aje azungumze na baadaye akukaribishe wewe. Lakini naomba na mambo matatu uniruhusu niyafanye. La kwanza ni kukukaribisha wewe rasmi katika visiwa vyetu vya Pemba kwa siku hii ya leo, pamoja na ujumbe uliofuatana nao akiwemo mzee Burafya kutoka mjini Unguja. Mheshimiwa, napenda nimweleze mzee Burafya kwamba Pemba yetu ina mikoa miwili na ina wilaya nne kichama. Wilaya ya Chake Chake ndipo hapa tulipo kwa upande wa kusini, wilaya ya Mkoani ambako leo hii wenzetu ati wankwenda tizama meli zitakazotoa watu Unguja kuja Pemba, wako kule. Wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni, hizo ndio wilaya zetu kichama. Lakini kwa upande wa kiserikali tuna wilaya nne na nusu. Tuna wilaya ya Chake tulipo na Mkoani, tuna wilaya ya Wete na Micheweni, kuna na wilaya ndogo ya Kojani ambayo ina katibu tawala tu. Kwa hivyo kiserikali kuna wilaya nne na nusu, kichama tuna wilaya nne. Wilaya hizo ndizo zilizojitahidi katika kuonesha mandhari ya mkutano wetu wa leo. CCM oye! Mheshimiwa, hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa, Pemba ya mwaka 95 na ile 2000 na ile 2005 pamoja na 2010 sio imebadilika. Imebadilika kimawazo, kifikra na kivitendo, mbali maendeleo uliotupelekea, lakini sisi wenyewe wa Pemba hasa mawazo yetu yamekuwa zaidi, na ushahidi ni huu ufuatao. Mwaka 92 ndipo tulipoanza mfumo wa vyama vingi. 95 tukafanya uchaguzi na mgombea wetu wa mwanzo alikuwa Dr. Salmin, ikafuatia akaja Dr. Amani, na hatimaye wewe ni watatu ndani ya mfumo wa vyama vingi, Dr. Shein. Umemaliza miaka mitano, tunabakisha ukingo kidogo, nia yetu ni kuendelea tena na mitano. Sasa Wapemba wametafakari, mbona wenzetu toka tulipoanza ni huyo huyo, hana kubadilisha?
Hapo nimesema kumbe huyu mtu ana lake analolitaka, sikuwaimarisha Wapemba. Sasa wameamua Wapemba, asilimia kubwa sana tumeamua. Mwaka 95 tulimkunguta kwa bakora kile la kuchungia punda. Mwaka 2000 tukamkunguta kidogo kwa bakora ya kutembelea tembelea. 2005 tukachukua gongo. 2010 ambao ulikuwa wewe tukafanya maajabu. Sasa 2015 waja na nyundo ile ya fareni ya kubangia mawe. Maana sisi tulikuwa tumsemesha kama huko si kwako hataki, sasa tumbaliza kwa nyundo. Tarehe 25 mwezi wa 10 asubuhi mapema, tuliopo hapa wote na wengine walikuwa hawapo, kila mmoja kituo chake, twende tukamalize huyo mtu tuondoke na udhia uliopo. Mheshimiwa, la tatu, nikiondoka mie kabla hajaja naibu, nitamwita rafiki yangu hapa, uniruhusu nimwite Mzee Borafya ambaye pale mjini ni mufti, lakini nataka nimpe swala langu mufti, pengine sijui kama atalijibu leo au kule Unguja. Sie Kupemba tulioko katika imani ya Kiislamu, inapofika wakati wa ndoa tunaozeshwa wake na wazee wetu. Sasa tukikaa nao kidogo tukaona mume agonjwa na mke agonjwa, nyumba haendi vizuri, wazee hutushauri, si bora kidogo muache dawa huyu ili mupate ufumuzi mzuri. Dawa ni kumwambia mama, haya nenda zako kwenu na mimi nakaa kwetu mpaka ida ikisha, wazee watatuoza tena kwa makubaliano yetu. Sasa mzee Burafya, wewe tuseme ndiye mwalimu unayejua mambo yote, wenda mposa yule mtu nke kabla eda haijesha, tegemeo lako tukufanye kweli ualimu wako ndio huo? CCM oye! Sisi kasema tumejiwekea utaratibu, kila kipindi cha miaka 5 anayegombea urais muda wake huo haujesha, amalize tena 5. Ndio utaratibu wetu. Sasa leo Dr. Shein anamaliza miaka 5, katokea mmoja sana, mimi nataka. Pana akili hapo? Hujui bado kama huyu bado atentengwa mpaka malize miaka 10 Dr. Shein ndio atokeze mwingine. CCM oye!